Lakini kikubwa ambacho kimejiri katika viwanja hivi vya Dodoma ni pale tulipoingia makubaliano na taasisi ya Global Education Link kwa ajili kwanza ya kuwa na mashirikiano na utendaji wa pamoja katika swala zima la upatikanaji na katika swala zima la elimu kwa maana ya kupata wanafunzi. Lakini pia kupitia Global Education Link tuliweza kukutanishwa na baadhi ya vyuo mbalimbali kutoka nchi za nje. Ijulikane kwamba Global Education Link ni taasisi ambayo ni kongwe Tanzania inayojihusisha na usafirishaji na uwezeshaji wa wanafunzi kusoma program mbalimbali nje ya nchi. Lakini hivi sasa Global Education Link kupitia City College of Health, Kilimanjaro Institute of Health Science na Mount Ukombozi Health Science Center, sasa nao pia watakuwa na programu ya kupatia wanafunzi programu katika ndani ya nchi yetu. Kwa vyuo ambavyo Global Link Education wametukutanisha navyo na tumeingia mkataba navyo katika utendaji wa kielimu, mojawapo ni Sharda University, moja ya vyuo bora nchini India. Sharda University tumeingia makubaliano ya kwamba kwa kuwa Tanzania City College, Mount Ukombozi Health Science Training Center, Kilimanjaro Institute of Health Science tunatoa diploma ya pharmacy, clinical medicine, medical laboratory na nursing. Sasa wanafunzi wetu watakapokuwa wamehitimu diploma yao, wana uwezo sasa wa kwenda kusoma degree nchini India katika chuo kikuu cha Sharda. Lakini sivyo tu, Global Education Link imetuwezesha kukutana na vyuo vya Georgia. Tumeingia makubaliano na moja ya chuo kimoja maarufu nchini Georgia ambacho kinajulikana kama Geomet Universities. Hivi ni vyuo viwili kwanza ambavyo kupitia maonyesho haya ya Connectivity tumeweza kuingia makubaliano nayo na mara moja tumeshaanza na utekelezaji na utendaji. Lakini kikubwa na kizuri ni kwamba Mheshimiwa mgeni rasmi naye amesisitiza jambo hili kwamba imefika wakati hivi sasa si Watanzania kusoma ndani ya nchi yetu, isipokuwa tutoke nje kwenda kuchukua maarifa, tutoke nje kwenda kuchukua ubunifu ili tuweze kuisaidia nchi yetu.